Hello, hello, habari mwananchi, salama? Karibu sana. Siku ya leo tuko hapa kambini, tumefata wachezaji wetu wa Yanga Princess kuongea nao mawili matatu. Kabla sijasahau, unajua kuwa na klabu kubwa ni vizuri pia ukawa na wachezaji ambao wapo kimataifa, na sisi kama klabu ya Yanga tumelitimiza hilo. Tuna wachezaji ambao wapo kimataifa. Tunazungumzia pale ambapo unapotokea national team call up, tunatoa wachezaji, na nzuri zaidi ni pale ambapo unatoa wachezaji kuanzia watatu na kuendelea. Huo ndio ubora wa klabu tulokuwa nayo, na siku ya leo tuko na Wincate hapa, ni mmoja kati ya wachezaji wetu kutoka Yanga Princess ambaye aliitwa kwenda kuchezea timu yake ya taifa huko nchini Kenya. Nataka tuzungumze naye mawili matatu, atupe yale yaliyokuwa huko, atuambie ilikuwaje katika safari yake yote. Wincate, mambo vipi?
Yes. Poa sana, vipi?
Fresh. Nataka tuongee kuhusiana na safari yako ulipoitwa. Tulikuwa katika mashindano kule Dodoma na ikatokea call up ya wewe kwenda kuchezea timu yako Kenya. Safari yako ilikuwaje kutoka Yanga Princess mpaka Kenya?
Safari yangu namshukuru Mungu, safari yangu ilikuwa njema, nilifika salama na nikaanza mazoezi na wengine salama. Nashukuru Mungu.
Ulijisikiaje kuwa mmoja kati ya watu ambao wanakuwa wanaitwa katika timu za taifa, kwa sababu sio wengi wanaopata hizo nafasi? Wewe umekuwa mmoja wapo, ulijisikiaje?
Ni the best feeling ever, naisemaga hivyo. 'Cause unapata experience ya kucheza na watu wa taifa zingine, maeneo mengine, alafu kuna wale wachezaji wenu ambao wako sehemu zingine, so inakuwa nini poa sana, exposure poa sana. Yeah.
Ukiachana na experience ya kucheza na wachezaji wengine kutoka timu nyingine, mnakutana katika timu moja. Ni ujuzi gani mwingine au uzoefu gani mwingine ambao unaupata unapokuja Yanga Princess, unakuja nao kutoka kule katika timu ya taifa?
Mimi naweza kusema ile experience ya kucheza pale ni kucheza mataifa, sio kama kucheza kwenye club. Kwenye mataifa inakuwa intensity inakuwa more high kuliko kwenye club. So ukitoka kwenye timu ya taifa ukikuja, intensity yako inakuwa iko juu kuliko ulivyoondoka.
Okay. Wapo wengine katika klabu wanatamani kupata hizo nafasi. Je, ni nini hasa cha kuzingatia kuweza kupata nafasi kama hiyo?
Mimi nasemaga discipline is the key to success.
Okay.
So ukiwa na discipline alafu hard work, vitu vingine Mungu anapanga tu.
Okay. Unafikiri ni kwa nini inatokea kuna baadhi ya wachezaji unakuta kuna kipindi anakuwa anaitwa alafu kuna muda unafika ile nafasi inakata kwake, anakuwa tena haitwi katika timu za taifa? Tatizo linakuwa ni nini?
Yeah, performance, mimi naweza kusema inalingana na performance. Unajua kila siku wachezaji wanakuja wapya. So ukiendelea performance yako ikienda ikishuka, ndio maana unapata kuna wengine leo huyu yupo, mwingine hayupo kwa sababu ya performance.
Okay. Na consistency hapo inatakiwa iweje sasa?
Hapo lazima consistency kuwe juu kwa sababu unajua ile ni national team, sio kitu cha kila muda, ni kitu kinakuja baada ya miezi mitatu, minne. So lazima consistency yako ikuwe iko juu. Ndio upate na call up tena.
Okay. Ni kwa mara ngapi wewe unaitwa sasa katika timu ya taifa?
Tangia 2015.
2015. Kwa umeanza kutumikia timu ya taifa toka 2015.
Yes.
Okay. Ni ujuzi gani au tuseme unadhani ni kwa nini? Yeah? Umesema ni discipline. Yes, ni discipline. Kwa muda wote huo ulikuwa ukionyesha tabia nzuri kwa klabu au
Kuna muda tunapotea kidogo, ila kuna ile hard work. Kuna hard work alafu Mungu mbele siku zote.
unadhani pia ukubwa wa klabu unaweza kukubeba wewe pia kuonekana katika call up?
Ndio, unaweza kubeba kwa sababu kama tumeenda ile Gates tournament, watu ukiangalia kama si ndo tuko Yanga Princess ndo tulikuwa tupo kambini. Timu zingine zote ukiangalia timu zingine zote labda tu Fountain tu ndo walikuwa kambini, ila timu zingine zote zilikuwa zipo kambini. So sisi tumepata kufanya mazoezi muda mrefu. Kwa hiyo hiyo imenisaidia mimi kwenda kuperform kwenye national team.
Okay. Na ulikuwepo katika first 11 au?
Ndio, nilicheza kwenye first 11 mechi ya kwanza.
Okay, hongera.
Asante.
Yaani jambo zuri sana. Tukiachana na hilo, tuna ligi ya wanawake ambayo mbele yetu inakaribia kuanza. Wewe kama mchezaji wa Yanga Princess, umejiandaaje na ligi hiyo iliyoko mbele yetu?
Nachokijua ligi haijawahi kuwa rahisi.
Kila mtu anakuja kutafuta point, kila mtu anakuja kupambana. Kwa hiyo mimi naamini kwa msimu huu tutafanya vizuri. Ukiangalia timu ambayo tuko nayo sasa hivi, viongozi, makocha ambao tuko nao sasa hivi, at least unaona kuna difference ya msimu ulioisha.
Kwa hiyo tutegemee mazuri. Wananchi wamekuwa wakilalamika, kunakuwa kuna sintofahamu mara nyingi toka msimu ulioisha, wanakuwa wanalalamika, wanataka ushindi. Wakiangalia upande huku wa kaka zetu, kila siku mambo ni mazuri, lakini huku kwetu sisi tunakuwa tunasuasua.
Kwa msimu huu vitu ni tofauti. Naweza kuambia tu kwa msimu huu, yani sisi kama wachezaji tumejiandaa vikubwa. So kwa msimu huu vitu tofauti.
Kwa hiyo watarajie tukainue mikono msimu huu.
Hata sisi tunaenda kuinua mikono sasa hivi.
Basi ikawe heri. Okay, pia tutazame katika tournament tulipokuwa kule Dodoma, tulifanya vizuri, tuliporudi hapa tukaanza mazoezi ya kujiandaa na ligi. Kuna taarifa tumezipata kutoka kwa madaktari wetu pia kwa uongozi kwamba ulipata injury wakati wa mazoezi. Kwa kuna mazoezi kwa ukapata injury. Hali yako ikoje mpaka sasa?
Siwezi nikasema hali yangu sasa hivi iko vizuri kwa sababu lazima nifanye operation. So, but it's a minor operation, so operation kubwa, it's a minor operation which inaweza kunichukua miezi miwili maximum mitatu. So it's not a so news mzuri sana kwangu, but ndio imefanyika hivyo, siwezi kufanya lolote.
Na hiyo ni baada ya ripoti kutoka kwa madaktari, baada ya uchunguzi na kuwa chini ya uangalizi ya management.
Ndio.
Ya, ni eneo gani ambao ulipata shida?
Kwenye goti.
Kwenye goti. Kwa hiyo ndani ya miezi mitatu maximum utakuwa chini ya uangalizi. Okay, unadhani baada ya kumaliza uangalizi wako chini ya miezi mitatu, utakaporudi ndani ya pitch, nini unawaahidi wananchi?
Kwanza lazima niwakie fitness yangu kwa sababu ukiangalia kwa hiyo miezi mitatu watu watakuwa wamefanya mazoezi sana, kwa hiyo watu watakuwa hapo fit. Kwa hiyo mimi nitaanza na kutafuta fitness, alafu kwenye msimu unaahidi mambo yatakuwa mazuri. Kabla ligi inaanza nitakuwa nisharudi.
Unadhani kwa nini watu wengi anapotoka katika tuseme operation au kuuguza kidonda alichokuwa nacho, akirudi anakuwa amekata tamaa, akikaa nje kwa muda fulani anakata tamaa kwamba hapa mimi bwana siwezi tena kuendelea? Unadhani ni kwa nini?
Mimi naweza nikasema kuna mindset. Kuna ile yani akili yako umeiweka tu, mimi niliumia, kwa hiyo kuna baadhi ya vitu siwezi kufanya. Ndio yanatokea. Mimi nimewahi kupata injury ya ankle, nimewahi kuweka plaster ikanitokea, but after all nilikuja nikaona ni kweli nishapona. Kwa hiyo nikujisukuma tu na nitoe ile mentality ya niliumia na nikarudi.
Ya, tuache kwa hiyo wachezaji waache mazoea, kwa sababu kuna ile mwingine akishajiwekea alishawahi kuumia anakuwa hataki kufanya baadhi ya vitu kuonyesha kiwango chake, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo tuache mazoea.
Yani ile kitu ni sawa, ila kwa muda kuna muda ina affect mchezaji, ila tu mchezaji mwenyewe tu, wewe mwenyewe tu ndio utajitoa kwenye ile situation, kwa sababu ni wewe na mwili wako, wewe na akili yako ndio ujue tufanyeje.
Okay. Kwa hiyo ni issue tu ya kujiamulia wewe mwenyewe na kuangalia kiwango cha kulinda kiwango, kwa sababu unapofanya madudu pia benchi utasugua sana, si ndio? Basi nikushukuru sana Wincate kwa muda wako. Wananchi wamesikia kauli yako uliowaambia, kwa hiyo wasubiri mazuri kutoka kwako. Nikushukuru sana.
Asante.
Ya, mwananchi huyo ni Wincate. Tuko naye katika klabu ya Yanga Princess. Nafikiri utakuwa umemsikia vizuri kuanzia mwanzo wa safari yake alipotoka hapa kwenda kuchezea kule nchini Kenya, timu yake ya taifa katika mashindano yale. Na faida anayoipata kule amekuja kutuonyesha na sisi huku. Na natumaini mwaka huu amesema katika msimu huu 2023 2024 tutarajie mazuri kutoka kwa Yanga Princess. Tuwaombee kila la heri. Nikushukuru sana, naitwa Martha John, nyuma ya kamera yuko Wili. Asante sana, wakati mwingine. Bye bye.